Raha Farm tunajihusisha na kilimo hasa cha mboga mboga. Tunazalisha miche ya nyanya, hoho na pilipili, lakini pia tunafanya kilimo cha mazao hayo mashambani, hasa kwenye mashamba darasa ambapo tunawasaidia wakulima wetu kujua umuhimu wa kutumia mbegu bora kwa kuziona shambani. Mwaka 2024 umekuwa mwaka mzuri kwetu kwa sababu ndio mwaka ambao Raha Farm imekuwa kuliko miaka mingine yoyote. Raha Farm imekuwa kwa sababu kwanza tulipata fedha ambazo zilitubusti kutoka Wizara ya Kilimo kupitia mfuko wa pembejeo, yani AGITF. Hii imetusaidia Raha Farm kukua kutoka kuzalisha ajira 15 ambazo tulikuwa nazo mpaka kufika ajira zaidi ya 100 kwa mwaka 2024. Lakini pia Raha Farm imekuwa kutoka kuwa na kitalu kimoja ambacho tulikuwa nacho mpaka kufika vitalu vitano. Kitu kingine ambacho tumefanya Raha Farm mwaka 2024, tumenunua shamba ambalo tuna bwawa huko kwa ajili ya umwagiliaji, tumechimba visima kadhaa kwa ajili ya umwagiliaji, tumejenga huko shambani pamoja na kuweka matenki kwa ajili ya umwagiliaji. Hivi vyote tunasema ni mafanikio ambayo tumeyapata Raha Farm mwaka 2024. 2025, kwanza Raha Farm tunatarajia kuongeza vitalu zaidi. Cha kwanza tunataka kuwafikia zaidi wale wakulima ambao bado hawana uelewa kuhusu mbegu bora. Wapo wengi na tunatarajia kuwafikia tukishirikiana na makampuni ya mbegu na viuatilifu. Kitu kingine ambacho tunatarajia kwa mwaka 2025 ni kuongeza ajira. Sasa kutoka hizo ajira 100 walau tusogee kuongeza idadi ya namba ili kuwasaidia vijana wenzetu sio tu kutoka vijiweni lakini pia kufanya kilimo, kwa sababu kilimo siku hizi ni biashara. Hivyo nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wangu wa Wizara ya Kilimo pamoja na nchi, nikiwa namaanisha Mama Samia Suluhu Hassan. Raha Farm na timu yangu tunamtakia Mheshimiwa Rais heri ya mwaka mpya, tunamtakia Waziri wa Kilimo heri ya mwaka mpya.